Makuyuni safi, Monduli safi, Mama Samia Suluhu je? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, naomba kwanza niseme shikamoo.
Marahaba kubwa.
Asante sana. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Monduli kukaribisha Monduli. Ina mara yako ya kwanza, watu wamekusubiri kwa hamu sana, na kweli kipindi kama chosema RC ni kipindi cha ukame, lakini kweli wamejaa. Kwa sababu gani? Wanaona kazi wanazofanya nchi nzima, na ukweli tunasema unaupigia mwingi sana. Mheshimiwa Rais, kila mwana Monduli aliyofika leo siku ya leo, kila mtu amenong'oneza kwa maneno yake mwenyewe kuhusu tatizo la maji la Monduli. Mheshimiwa Rais, tuna changamoto kubwa sana ya vyanzo vya maji Monduli. Miaka 20 iliyopita ndio tulipata mradi mkubwa wa maji kutoka kule Ngaramtoni. Sasa hivi kupitia wizara yako ya maji na mainjinia wa mkoa wamejitahidi sana, lakini bado chanzo cha maji ni kule kule Ngaramtoni. Ni mbali sana, lakini Mheshimiwa Rais, uliona matatizo yaliokuwa yalipita kwenye mtandao yakielezea hali mbaya ya maji ya wananchi ambao wamezunguka lile bwawa la Nanja, lilikuwa halijawahi kukauka kiasi kile, hali ilikuwa mbaya sana. Kwa kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa yale maji ya dharura yamewasaidia wakina mama sana. Mama, tunakushukuru sana. Lakini umetusaidia pia mama Isilalei wamepata maji bilioni 1.7 kutoka Mto Mbu, maji yanakwenda Isilalei, ingawa mkandarasi kidogo nasikia na hajafanya vizuri, lakini kwa sababu umefika kazi itaendelea vizuri. Lakini tunakushukuru pia kwa ajili ya bwawa la Sominen kule Monduli Juu na Sepeko, litasaidia vijiji vingi sana. Umetupa bilioni 1.5, ni mambo makubwa, tunakushukuru sana. Lakini pia Idonyo na Domo tusaidia mradi mwingine wa maji wa bilioni 3.1. Nimesema miradi, nitaje miradi ya maji tu. Kwa sababu mama, kilio changu, kilio cha wote hapa ni huu mradi mkubwa ambao unachukua maji kutoka kwenye yale maji ya Arusha kwenye ule mradi mkubwa bilioni 520. Mama, mradi umeshachorwa, unasubiria kalamu yako tu. Tunaomba huruma yako sana sana. La pili, naomba nichombeze kuhusu barabara. Mheshimiwa Rais, nikushukuru. Tangu miaka 20 iliyopita tulikuwa tujapata barabara za lami mjini, Monduli mjini na Mto Mbu. Lakini sasa hivi inajengwa kilomita 1 Monduli mjini barabara ya lami na nusu kilomita pale Mto Mbu. Ni kazi kubwa sana, tunakushukuru sana. Lakini wana Monduli wana kilio kikubwa na barabara kutoka Mto Mbu kuelekea Loliondo. Bunge limepitisha mradi wa kimkakati wa magadi soda pale Ngaruka. Sasa bahati mbaya wachora mradi walianzia kule Loliondo. Sasa nikaenda kuwaomba, na mama ikupendeza fedha zinapatikana sasa hivi, basi mradi uanzie Mto Mbu. Tunakuomba sana mama. Lakini na wengine wengi wameniambia kuhusu kufungua Monduli mjini. Monduli mjini ukifika mwisho ofisi ya mkoa wa wilaya ndio umefika mwisho, haitoki. Sasa kuna mradi ambao barabara inatoka Kisongo kwenda Monduli mjini na inatokea mti mmoja. Mama, ikikupendeza na hiyo nakuomba tuangalie sana. Nisichukue muda wako mwingi, nimalizie. Wilaya ya Monduli tumetenga eneo kubwa sana kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi. Tunaheshimu na tunajua ni heshima kubwa sana jeshi kuwepo Monduli. Lakini na sasa kwa ajili ya mazingira, sehemu nyingi sana imekuwa ni mapori tengefu. Kwa kweli kuna changamoto kubwa ya malisho mama. Naelewa umuhimu mkubwa wa jeshi, naelewa umuhimu mkubwa wa jeshi, naelewa umuhimu mkubwa wa mazingira, lakini mama, malisho yanaisha na hawa watu wanategemea mifugo. Tunaomba busara yako tu ikuongoze.
Baada ya kusema hayo mama, nikushukuru, nikukaribishe tena Monduli. Hapa watu wa Makuyuni walisumbuliwa sana fidia ya TANESCO, lakini nadhani wamesikia unakuja. Juzi kila mtu amelipwa. Mama, ubarikiwe sana. Kabla sijasahau, wa mama zangu wa Mto wa Mbu wako hapa. Serikali ya CCM 2020 tuliwaahidi soko lao kubwa, wanalima sana mama. Tunaomba usikie kilio chao, tunakuomba utusaidie. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kumsikiza mama, karibu sana.